Nam, tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba viongozi wa muungano wa wahadhiri wa vyuo vikuu UASU wanasema mgomo wao utaendelea hadi pale serikali itakapotekeleza makubaliano yao kwenye mkataba wa maelewano wa mwaka 2021 na mwaka 2025. Wakizungumza katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi kwenye kaunti ya Nyeri, katibu mwandamizi wa muungano huo Onesmus Mutio pamoja na naibu mwenyekiti Cyprian Ombati wanatoa wito kwa wanachama wao kutohudhuria masomo na kuwa wanalindwa kikatiba na muungano huo. Viongozi hao pia walikosoa baadhi ya manaibu chancellor wa vyuo vikuu wakisema kwamba wamekuwa wakiwanyanyasa wahadhiri na hata kuwatishia kwamba watawafuta kazi.
Among all the universities in Kenya, Dedan Kimathi is the only other university that does not pay, during the 2017-2021, did not place its workers on horizontal basis. Subsequently, we, the people that work in Dedan Kimathi, especially the academic staff, are earning much less than our colleagues. 3 notches below, with the same person you are hired the same day, the same time, the same grade, having progressed the same way. Because our university has refused completely to pay on diagonal scale.
And we want to caution the Vice Chancellor that we are not going to take this anymore. It is a high time that workers of Dedan Kimathi are paid their correct salaries as we had calculated in our CBA of 2017-21.
A very strong message to all vice chancellors across the country. We will not allow you to intimidate any of our members. You belong to a different kind. Your equivalent, according to your salary, is state corporation, state agency. For us, our equivalent is civil servants. And therefore, we want to say to you, let no vice chancellor intimidate our members. After the national strike, we are going to call a chapter strike for any VC who has intimidated our members.